Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme.
Yaani najua, mimi naelewa. Hii yote plani yako. Naelewa kila kitu. Unajifanya hapo upo ujasiri kabisa. Tena unanikamata kwa nguvu ili kusudi nisichomoke, ili kusudi niingie mtegoni.
Shike vizuri.
Na nikitoka kule, wewe unajifanya unasumbua. Mimi ndo nitakuja kukusumbua kweli kweli sasa. Wewe unajifanya unasumbua, mimi ndo nitakuja kusumbua kweli kweli.
Wewe subiri kamba tufunge hapa. Kachanganyikiwa huyo.
Wewe unaona chizu. Mimi vitu ninavyokuambia, nakwambia ukweli.
Tulia, tulia.
Nakwambia ukweli. Oya, hebu tafadhali jamani.
Shika vizuri.
Tafadhali. Oya, mimi sio chizi jamani, naomba mniache.
Mfunge faster.
Jamani, I am professional doctor. Oya, mpo serious? Oya, kamba hiyo. Oya, kamba hiyo. Jamani, naomba mniache. Mpo serious? Ah!
Mheshimiwa, kuanzia asubuhi nipo kwenye kijiji chako na nimepata changamoto kubwa sana mpaka kufika hapa.
Naam.
Kila mtu ambaye nilikuwa nikikutana naye ananipa changamoto zake mpaka unavyoniona nimefika hapa.
Ulikuwa una shida gani?
Shida yangu mimi hasa, kuna vijana wawili umewakamata, mmoja akiwemo ni mume wangu.
Vijana wale ambao waliokuja kwa mradi wa gesi.
Sijajua wamekuelezea wamekuja kufanya nini, ila ni vijana fulani hivi wawili, mmoja akanyoa kama afro, mwingine amevaa cape nyeupe.
Ni kweli nimewapokea hao vijana, lakini karibuni hapa ndo kwa mwenyekiti Punguani.
Asante.
Asante sana.
Mwenyekiti, sisi ni wageni ndani ya kijiji hiki na ndio kwanza tunaingia, lakini wakati tunaingia kwenye kijiji hiki, wakati tunatafuta hifadhi ya nyumba ya wageni ama gesti, tukakutana na mmoja wa wanakijiji wako. Baada ya kumuuliza kwamba wapi tunaweza tukapata hifadhi hiyo, akatupa taarifa kwamba kuna sheria ndani ya kijiji hiki, haruhusiwi mgeni yoyote kuingia na kupewa hifadhi ya nyumba ya wageni mpaka apitie kwako mwenyekiti. Kwa hiyo ndio maana tumefika hapa ili tuweze kupata kibali ama ruhusa kutoka kwako.
Nyie ndio mliokuja kwa huu mradi wa gesi hapa kijijini kwangu?
Ndiyo.
Hapana.
Mbona siwaelewi? Huyu ndio, huyu hapana. Niwaelewe nini?
Ndiyo mwenyekiti, sisi ndio tumekuja kwa ajili ya mradi wa gesi. Tumetoka wilayani, ila tulichelewa kufika hapa kwako. Kwanza tulikuwa tunafanya research katika kijiji, ni wapi tunaweza kupitisha hayo mabomba ya gesi, na ndio maana tumechelewa kuja hapa kwako. Ndio sisi mwenyekiti.
Sawa. Mara nyingi waga wageni wakitokaga wilayani waga wanalalaga hapa kwangu kwa mwenyekiti. Je, kwa hiyo mko tayari kulala hapa kwangu?
Ndiyo mwenyekiti.
Sawa, kama mko tayari twendeni ndani nikukaribisheni.
Bwana, umekosa umakini. Umekuwa ni mtu wa kujikanyaga kanyaga tokea kule tunaanza kukutana na yule mtu wa kwanza. Na hapa kwa mwenyekiti pia umejikanyaga.
Shida sio kujikanyaga. Wewe unakubali vipi ombi la mwenyekiti sisi tukae hapa?
Hivi unafikiri kwa kujikanyaga kwako nisingekubaliana na ile swala nini kingetokea? Nimekubaliana na hilo ni kwa sababu ya ili tusionekane wababaifu.
Okay, sawa. Kwa mpango wetu tunafanyaje?
Hapa mpango uliokuwepo, sitaki kufeli tena kazi kama nilivyofeli mwanzo. Kwa hiyo inahitaji kutumia umakini. Kwa hiyo inabidi pia na wewe makini. Kinachohitajika hapa inabidi kutoka. Tunaenda kusurvey tena kwenye mtaa. Mtaa baada ya mtaa kucheki watoto.
Ila kumbuka kwamba bosi alishakukanya sana yani. Na ulipigwa siku ile kwa makosa yako yani.
Ya kijinga kijinga kama hivi. Au sio? Kwa hiyo kama tunatoka tukafanya jambo likamilike liwe kweli.
Na ndio maana nikakwambia kuwa makini. Sitaki na wewe ni chanzo cha kunifelisha.
Au sio?
Mwenyekiti. Sio kwa tunaomba ruhusa yako kidogo tuweze kutembea tembea kwenye kijiji kuangalia angalia mazingira zaidi.
Sawa, nendeni.
Sawa.
Nendeni. Halo mheshimiwa kutoka wilayani.
Naam, naam.
Unaongea na mwenyekiti kutoka Mpigi Magoe. Eti mheshimiwa, kuna vijana wawili umewatuma waje kijijini kwangu kwa mradi wa gesi.
Hapana, sijawatuma hao vijana.
Sawa mheshimiwa, nimekuelewa.
Na nikiwatuma vijana wangu lazima nikupigie simu mheshimiwa.
Hawa watakuwa kina nani na wamefata nini hapa kijijini kwangu? Hawa kina nani? Mbona kwenye begi zao kuna gloves, kuna mikasi? Ngoja kwanza niwapigie polisi. Halo. Unaongea na mwenyekiti hapa. Naomba uje mara moja nyumbani. Kuna vijana wawili nimewapokea. Nina mashaka nao. Bila ya shaka watakuwa ni wahalifu. Maana kwenye begi lao kuna gloves, kuna visu, kuna mikasi. Hivi vyote vimeloa damu. Naomba haraka njoeni ili tuwaweke chini ya ulinzi.
Mheshimiwa, mimi unavyoniona hapa ni dokta kutoka kwenye hospitali ya babangu Dar es Salaam. Usiku wa siku ya kesho yake walivyokuwa wanakuja huku, nilitoka kumfanyia mtu operation. Wakati nimerudi nyumbani, yani vile vitu ambavyo nimemfanyia mtu operation nilikuwa nimeviweka kwenye begi. So wakati nimerudi nyumbani, aliniambia kwamba atakuja kijijini huku, ila kumwandalia mabegi, begi zetu zimefanana. Kwa hiyo begi langu mimi akalichukua, la kwake akaliacha. Ndio vile vitu ambavyo umekuta kwenye begi, visu, gloves zenye damu, vitu kadhalika kama hivyo. Ngoja nikuthibitishie vyeti vyangu vya udokta.
Samahani ndugu zangu, samahani sana. Naombeni kuwauliza. Kuna watu wawili nawatafuta hapa kijijini. Kuna tukio ambalo limetokea hapa kijijini. Kuna binti ambaye alipotea hapa kijijini na taarifa ambayo imekuja kwamba huyo binti inasemekana kwamba ameuliwa na hao watu wawili. Na huyo binti aliyeuliwa ni binti ambaye alikuwa ni mchumba wangu. Nimeshamlipia mahari na kila kitu. Ilikuwa ni bado tu kuoa.
Hao vijana sasa ni wakina nani?
Mmoja wapo ni Chumvinyingi pamoja na Daktari Official. Sijui kama mmeweza kuwaona katika maeneo haya ndugu zangu. Naombeni munisaidie sana ndugu zangu.
Kuhusu huyo Chumvinyingi sisi hatujakutana naye. Ila kuhusu huyo Dr. Official sisi tumekutana naye. Na tunavyoongea hivi yupo nyumbani kwangu. Na katika mazingira ambayo tumemkuta huyo bwana sio mazingira mazuri. Tumemkuta katika hali kama ya kuchanganyikiwa hivi. Sasa mimi na ndugu yangu hapa ikabidi tumkamate yule bwana, tukamfunga kamba. Hivi tunavyoongea tumemhifadhi pale nyumbani kwangu.
Jamani, naombeni twendeni jamani, nisaidieni ndugu zangu. Twendeni munipeleke huko aliko ndugu zangu.
Hivi tulikuwa tunaelekea hospitali ili tuende kuwapa taarifa madaktari wenzake waje huku wamfate, ikiwezekana amchome sindano ya usingizi au nini, ili mradi alegee, maana mbilinge zake zilikuwa sio mchezo. Na huko hospitali kwenyewe siendi mimi, nimemwagiza dogo hapa aende huko, maana mimi pale nyumbani kwetu pale kuna shughuli kwa bi mkubwa pale, na mimi ndo wananitegemea kama kaka mkubwa. Kwa hiyo huko sitaweza kwenda, ataenda huyu dogo.
Jamani ndugu zangu, naombeni mnisaidie. Sio kwa ubaya, ni kwa wema tu ndugu zangu, eh? Yaani hapa ninapoambieni kama mtaweza kunipeleka huko aliko, tukamchukua na tukampeleka kituo kidogo cha polisi, mtakuwa mmenisaidia mimi tu jamani, na hamtakuwa mmenisaidia mimi tu, mmesaidia mpaka kijiji kizima. Naombeni mnisaidie ndugu zangu.
Au ndio maana tumeona kachanganyikiwa. Maana kuwa mtu si mchezo. Damu ya mtu ni nzito bro.
Jamani, tusipoteze muda. Naombeni mnisaidie ndugu zangu. Twendeni jamani.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa.
Ah, kuna mlango upo wazi. Hakujaufunga kwani?
Mimi tulivyoondoka niliusindika tu bro.
Tutamkuta kweli?
Ndani hamna mtu.
Hamna mtu.
Zipo kamba tu.
Huyu jamaa ana bahati sana.
Mimi nilivyotoka nilisindika tu, sikufunga la komeo. Maana nikiamini tuvumfunga zile kamba hatuweza kutoka.
Laiti ningemtia mikononi angejuta kuzaliwa.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme.
Samani we kaka. Ushaelewa? Mimi nina matatizo. Wewe ni mganga kienyeji?
Ndiyo, mimi ni mganga.
Ah, unaonekana hata sura yako. Mara nyingi sana waganga wanakuwa na sura mbaya kama wewe hapo. Sura yako imekataa, ushaelewa? Lakini tuachane na huko. Kikubwa ni kwamba mimi nina matatizo. Matatizo yenyewe kuna watu wananitafuta mimi, tena wananitafuta kiuchawi, wananitafuta hadi katika mazingira kawaida kawaida. Ushaelewa vizuri? Muda mwingine mtu anaongea tu ufisadi ufisadi tu, bali mimi nisifanikiwe katika maisha yangu. Kwa hiyo sasa nimesema nimtafute mganga hapa kijijini ili aweze kunisaidia. Kunisaidia kwenyewe kwamba anisaidie dawa ya mtu asinione. Mwenye jambo lolote baya kwangu mimi. Akitaka kunifanya jambo baya lolote lile asinione. Iwe mchana, iwe usiku. Ndio maana nimefika kwako. Kwa hiyo naomba unisaidie babangu.
Ah, kijana usijali. Kuhusu hiyo tu, dawa ipo. Nitakusaidia. Ila inahitajika sadaka.
Sadaka? Sadaka ya vipi yani?
Shilingi 10,000 tu.
Ndio maana waganga wengi wa kijijini kwa mnaga maendeleo katika maisha yenu. Mnakaa nyumba za matope hizi. Lakini kama mngekuwa kule Dar es Salaam kwa uganga, kule utasikia jambo si jambo, utasikia 200,000 hiyo. Kuna siku tunachinja mbuzi kafara, afu mbuzi wanakula wao waganga. Lakini wewe huku shilingi 10,000 tu goma linakwenda. Sasa sikia bwana, mimi niko tayari kukupa shilingi 10,000. Nipe hiyo dawa. Nataka mimi wasinione wabaya wangu. Yaani mtoto akitaka kunifanyia jambo baya asinione kabisa. Nisaidie mganga.
Ah, usijali. Nisubiri kidogo nakuja.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Mungu anisaidie nisije nikaonekana hapa. Lakini ngoja niombe na mimi mizimu ya nyumbani kwetu, kwa sababu waganga sasa wanabaga mizimu yao na sisi tuna mizimu yetu ya kina Macha, kuna mizimu mingine ya kina Kironga, kuna mizimu mingine ya kina Ngemba. Wenganileke, wenganileke, nganileke, nando boka ukaya, manu nibweni nibuki ukaya mie. Hango masi yako chani nikibwaya, anya tena ndonde kwa ndonde maruani ndonde kimaliwanga ndaya bibi kimemwagiwa mchanga mizimu nikubalieni ombi langu kwa mganga.
Kijana.
Umesharudi. Unajua na mimi niko nawakumbusha mizimu kama nipo.
Jambo lako ni shaka maishia. Shika dawa.
Asante sana. Kwa hiyo hii naitumiaje sasa?
Ah, hiyo dawa mpaka usoni. Wabaya wako wote hawatoweza kukuona.
Basi nashukuru. Umesema shilingi 10,000 eh? Mbona kama hakuna, nilikuwa nayo. Jamani.
Hai hapa. Nilikuwa nashaanza kuona jicho limekutoka mganga, unaona ah, jamani nimeshatoa dawa afu na 10,000 ananiambia hauna. Hii hapa mwekundu wa Msimbazi huu. Haya.
Shukrani.
Basi na mimi nashukuru sana. Ila tu nataka nikwambie kitu kingine mtaalamu. Pengine inawezekana ukanisaidia. Na mara nyingi waganga wanakuwa ni watu asili, si watu wa kulopoka lopoka. Jambo la mganga ambalo ukimwambia mfano, au sio bwana, anabaki nalo moyoni. Basi naomba na hili nalo ubaki nalo moyoni kwa sababu pengine unaweza kanisaidia dawa kubwa zaidi ya hii. Mimi mwenzako unaona hapa nilipo hapa kijijini ni mgeni. Nimekuja hapa kwa mzee Mlisho. Kuna mwanamke mmoja mimi nilimuoaga pale kwa mzee Mlisho. Lakini baada ya kumuoa sasa alikuwa na mdogo wake mmoja hivi anakwambia, "Eh, jamani anachula huyo mdogo wake." Mwisho siku mimi nikamwambia, "Wewe wewe," akaanza kunishobokea, "Wewe kaka, umefanana na nani sijui, wewe sijui handsome," akaanza kunitongoza mwenyewe. Umeelewa? Baada ya kunitongoza mimi mwenyewe, unamuogopea mganga sasa atanisikia atanielewa. Nilivyoanza kunitongoza mwenyewe mimi pale nikaanza kumkubalia. Ushanielewa? Mwisho wa siku nikapiga chini akavimba juu, amepata ujauzito. He? Naenda na dokta mimi kumwambia ba dokta, mtoe basi ujauzito. Kaenda kukochopoa utumbo. Ninapokuambia huyo mwanamke akaja akafariki. Baada ya kufariki, hapa nilipo kijiji kinanitafuta. Yaani kuna baadhi ya watu wananitafuta. Simuelewa vizuri sijui. Kwa hiyo hii dawa itanisaidia kwenye kupaka. Najua wao watakaonitafuta hao mpaka nikamate. Watakuwa wameura wachuya. Chei chei mganga chei chei mganga. Oh mganga. Oh. Utanisaidia katika kipengele hiko ili hii kesi ife. Kila mmoja awe asiwe na wazo na kunifikiria vibaya mimi.
Sawa kijana, nimekuelewa. Ila vita yako ni kubwa sana. Una vita ya ulimwengu na una vita ya kiza. Ila kwa Anu Baba umefika, nitakusaidia. Ngoja nikupe dawa inaitwa funga kazi.
Ah, funga kazi hiyo.
Funga kazi, kila kitu namaliza. Yaani naua kesi na watu kuona, kuna kama kivuli tu wewe.
Yani kwamba wakiniona wanacheka tu, hawana mawazo kunikamata.
Wanacheka tu. Ah, wabaya wako wakikuona watakuwa wanacheka cheka tu kama ametekenywa.
Ah, basi sawa, nisaidie na hiyo.
Nisubiri.
Hii hapa hiyo mnaambia nikipaka ndio sionekane.
Muonekane.
Lakini hiyo nyingine ni kwamba kufuta kesi watu wasiwaze kabisa kuhusu mimi.
Wasiwasi kabisa kuhusu wewe.
Ah, wewe nakukubali. Mganga bwana. Jamani, kweli Mungu amtupi mola wake, haki ya Mungu tena. Yaani sijui imekwaje kwaje mpaka nakimbilia mitaa hii nakutana na huyu mganga, kumbe ana tiba nzuri tu. Ngoja.
Halo mjomba. Mpo wapi nyinyi? Huyu mtu mnayemtafuta yupo hapa kwangu. Mimi sijui kama ndio huyu, bado kunipa story kidogo. Ni huyu chumvi nyingi. Fanyeni haraka mje.
Huo ndo unafiki. Na mganga aliyefundwa akafundika hawezi kutoa siri ya mteja wake. Lakini wewe unatoa siri, yani mpaka mizimu unaikela hapo sasa. Unaonekana wewe ni mpuuzi, hauna akili. Wewe ungekuwa Dar es Salaam wewe ninavyokuambia ungechambwa na kigoma cha Uruguay wewe na wanawake meshangingi ungekuchamba. Mganga gani Mbeya kama mtoto wa kike? Hebu ngoja nikuelekeze sasa. Ushanipa dawa ya kuto kuonekana na natumia. Wi. Ndugu zako au unaowaita hata wakija hapa hawanioni. Labda ni wewe ambao una mizimu ya unafiki.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme,